Sasa movie inaanza, kuna ugeni nyumbani kwao na Treasure. Sasa kwa wale ambao mmezoea kuangalia movie za huyu mtoto, huyu Ada Kirikiri, humu anaitwa Treasure, ila ndani ya hii movie kuna katoto kengine humu ndo kanaitwa Kaada. So usichanganye nikisema Ada ukahisi namuita huyu, huyu anaitwa Treasure. Nyumbani kwao Treasure kuna ugeni umekuja. Aliyekuja ni nani? Shangazi yake Treasure, yani mdogo wake na baba yake Treasure, amekuja na familia yake. Ana watoto watatu. Mmoja anaitwa Emanuela ndo mkubwa, wa pili anaitwa Abi, wa tatu anaitwa Ada. Ada ndiyo mdogo, ila huyu ambaye hapa ndo kwao anaitwa Treasure. Treasure aliwapokea kwa bashasha sana mabinamu zake hawa, akawakaribisha, lakini hakaka Ada kalikokuja humu ndani ndo kadogo, ni kana kisilani kama hapa ni kwao. Walishafiwa na babao, hao watoto wamebaki ni yatima. So mambo yanakuwaga ni mengi kweli, inabidi dada aje kuomba msaada kwa kaka yake. Treasure alikuwa hana noma kabisa, ni ndugu zake, amewakaribisha kwa bashasha, karibuni jamani. Lakini aka kaada kanaanza dharau ni mapema. Mama moja kwa moja mpaka chumbani kwa kaka yake, akaenda kumsalimu kaka yake. Kaka yake anamwambia karibu sana mdogo wangu, pole sana na safari. Dada anacheka na fly na anamwambia tumeshafika. Huko chumbani Treasure amewapeleka mabinti mpaka chumbani watakakofikia, ila akawaambia jamani, mimi chumba changu kiko hapa tu, kwa yoyote ambaye atatamani kuwa na mimi chumbani kwangu anaruhusiwa na anakaribishwa. Ima ambaye ndo Imakurata, yeye akatamani aende kulala chumbani kwa Treasure, yani amie chumbani kwa Treasure. Ila pia Amara ndo huyu kibongebonge mwenzie Imakurata, na yeye pia anasema na mimi nataka nije chumbani kwako. Yani cha ajabu ni kwamba wamekuja na mdogo wao ambaye ndo huyu Ada, ila wote hawataki kabisa kulala au kukaa chumba kimoja na huyu mdogo wao, wanambagua. Inaonesha ni dhahiri kabisa huyu mdogo wao ana changamoto sana. Ima akaondoka na Treasure, Amara akabaki pamoja na Ada. Ada anamtizama, anamwambia hivi, wewe umechanganyikiwa, kumbe nyie akili zenu ni amnazo, ndo kadogo lakini mashauzi. Ko ulikuwa unataka kukimbia wote mkakae kule ili mnikimbie mimi ili iweje? Mnataka kunikimbia si ndio? Hivi mnadhani yule ni mwema? Unadhani anatuchekea, anatufurahia kama namna mnavyoona? Amuoni kama anatuigizia? Ndani ya nafsi yake amekunja. Hebu kama unataka kuondoka, hebu ondoka. Mtu mzima unakaa hapa. Hebu toka kwanza, nataka nikae mwenyewe, sitaki kukaa na mtu hapa. Ndio maana kumbe hata ndugu zake walikuwa kama wanamkimbia kimbia. Ikafika muda wakakutana mezani kwa ajili ya chakula, yani ni wasaa sasa wa kupata chakula. Wageni wameshafika nyumbani, chakula kimeshaandaliwa, wana wanakula ugali na uma. Hii ni hatari sana, waje Bongo huku waone kuda dadeki. Ikatokea sitofahamu hapa mezani, Ada akaanza kuwafokea watu, akakadogo akaanza kuwafokea watu hapa, kaliwafokea kinoma noma. Baba akasema taratibu, maana mama alitaka kumwanzishia zogo, mtoto na matatizo gani? Kitu kidogo tu unakaa unafokea watu hivyo, unajiona nani? Anko akasema jamani, yeye taratibu, ni muda wa kupata chakula dada, usijali, relax, mwache mtoto apate chakula. Alikuwa anapaliwa, binti Treasure anataka kumsaidia maji, nimekuomba hayo maji. Treasure naye akaona mbona una makasiriko, kakanuna, kakaacha kula, kakaondoka. Mama akakaita we Ada. Ada akasepa. Mama akaona tuendeleeni kula, acha nini na aka katoto. Wamerudi ndani, mama akaja kuangalia mtoto wake, una matatizo gani we mtoto? Lakini shida yako wewe kubwa ni nini? Mbona unakuwa hivi? Shida nini? Mbona unaonyesha tabia mbaya mbele za watu? Mimi nina tabia mbaya, si ndio? Mimi nina tabia mbaya. Mimi najiuliza, hawa watu ni matajiri, lakini kila nikitizama naona kabisa hawa wanatuigizia. Unahisi wana upendo kweli? Unahisi wanatupenda kweli? Nawaza kwa nini babangu alikufa akatuacha? Babangu kwa nini alikufa? Mama anaona basi mwanangu, unaanza tena kumkumbuka babako, basi mziwanda wangu, basi jamani usilie, basi basi basi. Ikafika muda Treasure kawachukua wenzake wakaja mpaka chumbani kwake, anawaambia jamani, hili ni kabati langu la nguo. Yeyote ambaye ataona kuna nguo itakayompendeza, itakayomtosha, ruksa kuchukua. Treasure akawa anawagawia wenzake nguo ambazo anaona hazimtoshi au zozote zile ambazo wao wanaona watazipenda. Ana amani, ana furaha kabisa, watoto kila mtu anachagua nguo yake. Si wakaondoka nazo mpaka kule chumbani alipo Ada. Ada anasema hivi, hii takataka gani mmeweka hapa, hivi nguo chafu hizi? Vitu vya ajabu vya watu kutupa ndo nyie mnaenda kugombania. Yaani kiukweli nyie ndugu zangu mnanitia aibu. Yaani watoto sijui mkoje nyie. Unajua hivi nyie kweli ndo dada zangu, eti mimi inabidi nijifunze vitu kutoka kwenu? Dada gani mnakuwa hivi? Yaani kiukweli, yaani vitu vya ajabu kweli najionea.
Hawa wanajiuliza, he jamani. Ima anasema wewe Tabu una roho mbaya, una jirasi, una chuki, alafu kama unaumia kuona mafanikio ya mwenzako, hiyo ni roho mbaya. Acha roho mbaya. Mtu ametubia nguo, hizi nguo umeona ni za kutupa, nguo zingine si ni mpya hadi zina rebo kabisa. He, nyie mnatia aibu, mnatia fezea kwenye nyumba ya watu, kujitia mtu maskini, vitu vya kutupa mnaenda hebu tokeni hapa. Binti akamwambia usiniingilie. Unasema kwa unataka unaniambiaje mimi? Unataka kunifanya nini? Kanawavimbia ni kana kwamba kanataka kuwachapa makofi. Kiukweli muda huu Amara amerudisha nguo kwa sababu Ada amemsema sana. Anamwambia Tresha kuwa hizi nguo mimi hazinitoshi, lakini Tresha anamwambia ulijaribisha hapo kaona zinakutosha. Hamna, mimi nimerudisha tu, nimerudisha. Ima na Tresha zinaiva sana. Ima akaja kuonana na Tresha huku wanazungumza. Tresha anauliza kwa nini Amara amerudisha nguo na nilimpa nguo eti anasema hazimtoshi na alijaribu hapa zikawa zinamtosha. Ima anamwambia Ada ndo ameenda kutusema, ametutukana eti tunaendekeza dhiki, tunaendekeza umaskini, tunajifanya kama nini nini, wewe unatupenda kumbe ni unafiki tu. Imemuuma, ameamua arudishe hizi nguo. Binti anasema jamani, mbona mimi nimewapa kwa moyo mmoja, nimetoa kwa moyo mmoja, hafu sina hata ubaya na nyie, wala sina hata chembe ya chuki, wala sina hata unafiki kidogo. Kwa nini Ada yeye anakuwa anaamini hivyo? Yaani kwa nini yeye ananiona hivyo? Nimemkosea nini? Ikabidi muda huu Tresha aje kuzungumza na Ada. Kama kuna namna yote alimkosea basi amuombe msamaha tu yaishe, ni ndugu yake. Alivyofika anakaa Ada alipokaa, Ada anasogea pembeni. Anamwambia we mtoto wa tajiri, mbona hii nyumba yenu ni kubwa na ina makochi mengi, lazima uje unibane hapa mimi nilipokaa. Tresha anamwambia hapana, sina maana hiyo, lakini nimekuja tu nataka nikwambie ndugu yangu, kwani kuna chochote ambacho mimi nimekukosea basi nikuombe hata msamaha. Kwa nini unakuwa hivyo? Lakini sawa, hapa ni kwenu, lakini hupaswi kunibana hivi. Ndio unanibana kwa sababu hapa ni kwenu, nifukuze basi nitoke. Binti anasema mimi sijaja kwa lengo hilo, kwa nini nikufukuze? Kasusa kaondoka. Hata shetani anayemtawala huyu binti ni anamtawala vibaya. Mida ilikuwa ni usiku. Dada kampa kaka yake maji ya kunywa, alafu akaanza kumwambia kaka, kiukweli nimekuja na matatizo. Unajua ule msingi ulionipa mimi nianzishe biashara, kiukweli nilianzisha biashara lakini msingi umekata, tunaishi maisha magumu, hata kulipia ada watoto nimeshindwa. Kaka anasema wewe dada, yani ile hela yote nilokupa imekatikaje? Yani umeuaje ile pesa? Ndo hivyo biashara haitembei, fanya biashara haiendi, mimi napata hasara, vitu vingi vinakuwa vinakataa. Kwa hiyo nilikuwa naomba. Anapiga magoti. Kakake anamwambia usijali, amka amka mdogo wangu. Kwa nini upige magoti? Sio mbaya. Kesho asubuhi nitakutumia kiasi cha pesa ambacho kitaenda kusaidia kwenye biashara, ila pia itaenda kulipia watoto wako ada. Sitaki kabisa uwe unatiatia huruma hivyo, alafu hebu kausha, we ni ndugu yangu wa damu kabisa. Mimi na wewe tumbo moja. Hakuna sababu yoyote ya wewe kukaa hapo unapiga hamna, nyenyuka nyenyuka, usipige magoti. Nimekwambia hiyo pesa mimi nitakupa, huna haja yote ya kunipigia magoti. Wakati mama akiwa anafanya hivyo, Ada alikuwa amekuja hapa, alikuwa anachungulia, anaona mama yake anavyotia huruma na namna gani anko wake ana moyo safi na ana nia nzuri thabiti kabisa ya kutaka kuwasaidia. Sasa huyu anko ana matatizo kidogo, ana kansa inayomsumbua, na leo akiwa kwa daktari, daktari anamwambia hii kansa ilipofikia imefikia pabaya sana, hana muda mrefu wa kuishi. Kwa hiyo kama kuna namna yote anaweza akafanya, hii kansa kutibiwa ni ngumu, afanye tu kwa sababu siku zake za kuishi zinahesabika. Mwamba alitafakari akawaza, anajiona ni wakufa leo au kesho. Akamwita mdogo wake akamwambia, mdogo wangu, nina jambo natamani tukae tuzungumze sisi kama familia. Ehe, ni jambo gani? Unajua mdogo wangu, mimi natarajia kusafiri, sitokuwepo hapa nyumbani kwa muda kidogo. Kwa huu muda ambao mimi sitakuwepo hapa nyumbani, nilikuwa naomba wewe na watoto wako msiondoke hapa nyumbani. Naomba muendelee kubaki hapa hapa. Mkiendelea kukaa hapa hapa, mimi nitakaposafiri nikirudi ndo nyie mtaondoka, kwa sababu mtoto wangu sina mtu wa kumwachia na naogopa sana kumwacha binti yangu akiwa peke yake. Madam nyie mpo na anakuwa na faraja uwepo wenu, naombeni mkae msiondoke. Dada akafurahia, akaona sio kesi, akae asiondoke kwa hiki kipindi ambacho kaka yake anasafiri. Na kweli kulivyokucha, kaka akawa amesafiri, mabinti wamebaki humu ndani. Sasa mambo ni mengi kweli. Dada anakuja kuuliza chakula gani jamani mnahitaji tupike. Ada anataka kujibu, Tresha anataka kujibu, Ada naye akadakia. Nataka upike na wakagongana. Tresha ikabidi anyamaze ili Ada aseme.
Ada anasema ongea wewe, mtoto wa tajiri, sema wewe. Mama akampendekeza Tresha, unataka tupike kitu gani? Ndio, waongee watoto wa mabosi, sisi watoto wa maskini tutaongea kitu gani? Tuko kwenye nyumba za mabosi. Tresha akasema basi Ada, mama nani auntie, naomba Ada yeye aseme anataka tupike kitu gani. Mimi nitafurahi na tutakula hicho hicho. Ada kasusa, kanuna, ongea sasa. Ongea unataka tupike kitu gani kwa sababu ulikuwa unaomba msaada. Nilikuona unapiga magoti, unaomba msaada kwa matajiri, tumekuja kutia huruma hapa. Waache matajiri ndo waseme tunatakiwa tule nini. Mama mwenyewe mpaka akachoka, katoto kakaondoka. Dogo akawa anamtafuta baba yake kwenye simu hampati. Na leo akamwambia anti yake, mbona babangu toka aondoke kila nikimtafuta kwenye simu simpati? Kuna nini? Wewe unajaribu kumpata kweli? Midai binti anajaribu tena kumtafuta baba yake hampati, lakini kuna simu ikapigwa, anti akaipokea. Kuipokea ile simu, anti anapewa taarifa kuwa kaka yake amefariki. Lile tatizo lake la kansa, alikuwa amesafiri kwenda India kujaribu kufanyiwa upasuaji, lakini pia upasuaji umeshindikana na imepelekea umauti wake. Binti anapewa taarifa kuamini, kwanza ilibidi azimie. Amelia sana, haamini, ghafla na yeye amekuwa yatima. Sasa huyu hana mama sasa hivi wala hana baba. Bora hao wengine mama wanaye, baba ndo alishatangulia. Msiba ulikuwa ni mkubwa sana. Baada ya msiba kuisha, akaja mwanasheria wa yule mzee na akaja kusoma wosia. Wosia alioandika marehemu enzi za uhai wake. Mwamba alisema ikitokea hayupo kwenye haya maisha leo au kesho, wewe mdogo wake ndo mtu pekee ambaye una uwezo wa kusimamia na kuendesha mali zake, na wewe ndo utakayemtunza huyu mtoto wake, atakuwa kama mtoto wako. Hizi pesa zote na mali zake zote amekukabidhi wewe, ndo mrithi wa hizi mali. Hawa wengine wote zitawanufaisha na zitawasaidia, na wewe ndo utakayekuwa ukicontrol kila kitu. Kwa hiyo dogo mwenyewe baba hajampa chochote zaidi, amempa mdogo wake ili asaidie kumlea mtoto wake. Baada ya wosia kupita, kumekucha leo asubuhi, mama cha kwanza akawapeleka wanaye shule za kulipia kwanza, alafu kulivyokucha watoto wakiwa wanaondoka kwenda shule, Tresha naye anakuja apande gari aende shule. Anashangaa anti yake anamwambia, Tresha utanisamee, humu kwenye gari imebaki nafasi ya mtu mmoja kwa sababu huu mpira wa mbele wa hii gari kidogo hauko sawa, ni kama ina pancha, kwa hiyo tukikaa wengi uzito utazidi, tutaharibu hii tairi. Kwa wewe baba utembee tu ili tutakutana huko huko shule, nisamee, maana mtu mmoja ndo anatakiwa asiende na gari. Kwa hiyo nimejaribu kufikiria, nimeona huyo mtu mmoja ni wewe. Kwanza Tresha hajaamini, yani mimi ndo vipi, yani ndo hivyo, nisamee sana. Sawa Tresha, wai wai, tembea haraka haraka, hebu saidie kufungua geti. Binti anakuja chumbani kwake mida hii, anashangaa Ada akahamia chumbani kwake na simu yake anayo yeye. Binti akamuuliza Ada, hey, nashangaa kukuona leo umekuja chumbani kwangu, na vipi kuhusu simu yangu? Okay, sio mbaya, wewe tumia tu, maana sisi wote ni familia. Anaenda kwenye kabati la nguo zake, anashangaa zipo nguo za Ada, nguo zake yeye hazipo. Akauliza Ada, mbona nguo zangu ndo ziko hapa? Kwani kuna nini? Mbona nguo zako ndo ziko hapa, za kwangu hazipo? Anaambiwa tumeshaweka kwenye chumba chako ambacho unatakiwa kukaa. Chumba changu unachotakiwa kukaa? Kwani hiki sio chumba changu? Hakuna. Binti akampokonya kwanza simu. Nirudishie hiyo simu. Kaambia vipi? Simu ni ya kwangu, nakurudishiaje? Au hujui kama hii simu ni ya kwangu? Nisikilize, kabla sijamuhusisha mama, naomba unirudishie hiyo simu mara moja. Kaambia wewe, hebu muhusishe. Kwani ukimuhusisha mama yako ndo inabadilisha vitu vyangu kuwa vya kwako? Chumba ni cha kwangu na hii simu ni ya kwangu. Nina haki nikupe au nisikupe? Binti akapiga kelele, mama! Mama kajileta hapa. Nini kinaendelea? Kaja na Imakulata. Ada anasema mimi nashangaa, nakuja namkuta anatumia simu yangu. Nachukua ananiambia nimrudishie. Alafu pia nguo zangu humu ametoa, eti ameweka za kwake, ananiambia sijui nguo zangu zimeenda wapi. Mama bwana, mwambia nirudishie simu. Mimi nataka simu, nataka simu yangu. Mama anamwambia Tresha, mrudishie Ada simu hiyo. Hii Tresha anamwambia simu ni ya kwangu, mimi na haki ya kuchagua nimpe au nisimpe. Kwa nini nalazimishwa nimpe simu yangu? Akamwambia wewe mpe, mimi nitakutafutia simu nyingine. Akamwambia kwa nini mwanao usimtafutie simu nyingine, yeye asubiri ya kwangu mimi ndo nimpe? Nimesema mpe, mpe hiyo simu huyu mtoto, mpe. Ada akaona nafokewa. Mama, afu mwambie kuhusiana na chumba hiki, chumba sio cha kwake tena. Usijali. Sikia, na hiki chumba sio cha kwako kuanzia leo. Hiki chumba ni cha Ada. Wewe chumba chako nenda kwenye chumba cha wageni kule ndo tumeweka vitu vyako. Ima anamwambia mama, sio sawa. Unawezaje kumfanyia hivyo? Yaani kwenye chumba chake mtu mumtoe kwa sababu ya Ada kivipi? Hapana, sio sawa. Wewe unaongea kama nani? Nisikilize. Mdomo wako koma. Ada haamini.
Ima amemfuata mama yake, ana mind sio sawa. Hizi mali si ni za kwao, hii nyumba ni ya babake, hivi vitu hata hizi pesa ni za babake, kwani unamfanyia hivi? Yaani siku chache tu hizi umeshaanza kuwa hivi. Wewe unapata wapi ujasiri wa kuniongelea mimi hivyo? Unaongelea hivyo mama yako wewe kama nani? Mama akateleza. Sasa hii time Tresha anakuja huku chumbani, anashangaa hicho chumba alichohamishiwa. Hakina kabati, nguo zimetupwa tu kitandani, zimetupwa vurulu vurulu, yani haamini. Ima naye anaingia mpaka anashtuka, mtoto wa bosi ndo anakuja kuishi humu. Tresha machozi yanamtoka. Hakuamini kwa wema, utu ambao hata babake alikuwa akiufanya kwa hii familia. Leo siku chache tu baada ya kumilikishwa hivi vitu, mwenye nyumba anaanza kufanywa kama mpangaji. Binti akaona sio kesi. Ima akamsaidia na wakaanza kubembelezana, maana alikuwa analia sana. Sasa midai kumekucha asubuhi, Ada kaja akamkuta Tresha akiwa amelala pamoja na Ima, maana Ima ilibidi amie kwenye chumba cha Tresha kwa ajili ya kumfanya Tresha asijihisi mnyonge mpweke sana. Yaani Ima anamkubali sana Tresha. Ada amekuja na maji, sikamwagia Tresha. Tresha anashtuka, amemwagiwa mimaji imeingia sikioni. Uko wewe vipi? Mbona kuja kunimwagia mimaji asubuhi? Hivi nilikwambia nini kuhusu kuamka asubuhi na mapema na kuangalia majukumu ya kufanya humu ndani? Unalala mpaka sasa hivi wewe kama nani? Yaani wewe anaambia hivyo umechanganyikiwa. Unanimwagia mimi maji. Binti akaamka alimdaka akamwambia nitakuvunja. Binti akalia mama. Mama kaja. Mama, hebu angalia, mimi kosa langu nini? Eti nimekuja kumwamsha ni asubuhi kumekucha, anataka kunivunja mkono. Anataka kunivunja kwa sababu ya kumwamsha. Binti anasema mama, sio kweli. Huyu mwanao ana matatizo sana. Ona alivyomwagia mwenzake maji, amelala anamwagia maji hivyo. Kwa nini anamwagia mimaji? Mama anamwambia wewe Ima unaongea kama nini? Binti anasema sio sawa, kwa nini namwagiwa maji? Yaani nimelala mimi nakuja namwagiwa maji. Kwa makosa lipi? Yaani kivipi mpaka namwagiwa mimaji hivi? Mama anamfokea binti na anamwambia aondoke aende akapiga deki nyumba nzima, alafu anambembeleza Ada, pole binti yangu, hajakuumiza. Alafu anamwambia Ima, wewe naye huo mdomo cho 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 cho. Mdomo utakuponza we mtoto, unajifanya unaongea ongea. Hii ngoma ishageuka kiukweli na kuelekea sio poa, yani sio poa hata kidogo. Mida hii Tresha anaangalia movie, ghafla kaja Amara, kampokonya remote, kaenda kabadilisha channel. Hii Tresha anamuuliza, we binti, umeniona mimi naangalia movie mimi, kwa nini hujaniomba hata ridhaa yangu? Unabadilisha channel. Mimi sitaki kuangalia hivyo, nataka. Tresha akaenda akampokonya remote akarudisha alichokuwa anaangalia. Binti si akaenda kusema kwa mama yake. Tresha anavyofika hapa anaambiwa piga magoti. Kosa ni nini? Kwa nini umempiga mwanangu makofi? Binti anasema mimi hata sijamgusa. Sikia, hii iwe mwanzo na mwisho. Sitakupiga kwa sababu sijawahi kukuonya, ila leo nakuonya. Kaa mbali na watoto wangu, wala usisubutu. Unaangalia TV, kwanza marufuku kuangalia TV. Unaangalia TV umwe kama nani? Wenye haki ya kuangalia TV ni watoto wangu tu. Mida hii imepikwa chakula, ni biriani kuku, lakini Tresha mezani hayupo. Yupo mama tu na watoto wake. Tresha ni kijakazi tayari humu ndani. Tresha anarudi anasema, shangazi, nimeshamaliza kufanya kazi ulizonipa. Umefanya vizuri ndio. Chakula changu kiko wapi? Anaambiwa kiko jikoni. Binti anaenda jikoni afu anarudi anasema, ma, mbona chakula kule hamna? Kama hujaona kwenye hotpot, nimeona kimba kama kuna makande. Binti anaambiwa ndiyo, makande ndio hicho chakula chako ambacho tulikuwa tumekuachia. Binti anasema vipi kuhusu biriani na kuku? Akamwambia oh, biriani na kuku ilikuwa linatosha tu watu wanne. Kwa hiyo nikaona mtu anayetakiwa akose ni mmoja, ambaye huyo mmoja ni wewe. Ima akasema lakini mama, si unajua kabisa kuwa Tresha hadi makande. Sasa kwa nini umpikie makande? Halafu vipi kuhusu ile biriani? Mama sio sawa. Wewe shushu, nyamaza. Binti ngoma ikawa ni ngumu, akashindwa kula na hali makande, ikabidi arudi chumbani analia. Ima akaiba chakula akamletea binti yale tu haraka haraka kabla mama hajaja kumkuta huku. Ima anamkubali sana ubinti na anamwambia mimi nipo, nitahakikisha na kusaidia kadri ya uwezo wangu. Pole, usilie, usijisikie vibaya, sawa. Leo binti anaitwa, anaambiwa biashara kampuni inaenda vibaya sana. Inatakiwa mtoto mmoja aache kusoma kwenye shule za kulipia, arudi kusoma kwenye shule za serikali. Asante Kayumba. Sasa akirudi huku Kayumba, inabidi yeye ndo apunguze gharama kwa sababu kampuni inaenda mlama. Na mama amefikiria, ameona huyo mtu mmoja hatakuwa mwingine zaidi atakuwa ni Tresha. Tresha akasema kwa nini mama, mimi ndo niko form 4 sasa hivi na mtihani, unanirudisha Kayumba? Mifumo tu, lugha zenyewe tunapishana, nishazoea huku ni kwa Kiingereza, unirudishe kule Kiswahili, mbona utaenda kunichanganya? Naambia mama, sasa nitafanyaje? Tofauti na hivyo inabidi uache shule tu ukae nyumbani. Binti hajaamini kabisa. Yaani binti anaona mbona mambo yanakuwa hivi. Kumekucha asubuhi, binti amelala, akili haiko sawa. Ima anakuja kumwambia wewe, mbona hujiandai tuondoke shule? Tresha anamwambia mamako ameniambia kuwa Biashara za kampuni zinaenda vibaya, kwa hiyo hana pesa kunilipia mimi ada, mimi natakiwa nirudi Asante Mkapa, so itabidi nisome Kayumba. Usome Kayumba kivipi? Yaani kwa nini? Hebu ngoja. Ima akamfuata mamake anamwambia, mama, kwa nini lakini unafanya hivi? Nimeenda kwa Treasure ananiambia eti umesema kampuni inaenda vibaya, eti yeye inatakiwa arudi kusoma Kayumba. Mama anasema ndiyo mwanangu, kampuni haiko sawa sasa hivi, kwa inabidi mtoto mmoja asome Kayumba ambaye ni yeye. Binti akasema kwa nini sio mmoja kati ya sisi? Mali za baba yake, nyumba ya baba yake, pesa za baba yake, yeye ndo akasome Kayumba. Kwa nini kati yetu isiwe mmoja ndo akasome Kayumba ambao hizi mali hazituhusu kabisa? Mama anamwambia he, kaa kimya. Na aka kada kanamwambia wewe unapata wapi ujasiri wa kumwongelea mama kama hivyo? Wewe kama nani unapinga maamuzi ya mama? Mama anasema usijali, huu mimi nitadili naye. Sasa sikizeni, tuondoke. Binti akasema sikia, mimi nafasi yangu niende Kayumba. Binti akaendelea kusoma kwenye nafasi yangu kwa sababu sioni kama nastahili kuendelea kutumia hizi mali, kuendelea kuzunguka na hizi mali hali ya kuwa anayestahili ananyanyasika. Mimi nabaki Kayumba. Mama akamwambia koma we mtoto, hebu tuondoke. Wakala ndinga, wakaondoka shule. Binti kawa imeshindikana, yeye shule ni kama haendi. Mama akienda shopping ananunulia watoto wake simu mpya, zawadi za hapa na pale, lakini Ima anauliza mbona haujamletea Treasure? Simu ya Treasure iko wapi? Kwa sababu simu ya Treasure ilinyang'anywa kakapewa kale, kamenunuliwa tena simu nyingine mpya. Treasure hana simu na hajaletewa. Zaidi binti akiuliza mambo yanakuwa ni mengi. Binti anachukia sana, anakuja anakaa karibu na picha ya baba yake, anashika picha ya baba yake analia sana. Anaona mzee umeondoka kwenye kipindi ambacho umeniachia ndugu zako hapa, ndugu zako ni wana roho ngumu kinoma. Ndugu zako wananitesa kana kwamba hawajui mimi ni ndugu yao. Ima anatumia wasaa wake kumbembeleza sana Treasure, kumwambia atakuwa karibu na yeye kwenye kile ambacho yeye atakiweza kukifanya, atafanya kwa ajili yake kwa sababu hawa ni ndugu. Treasure anakuja anakuta picha ya baba yake imetolewa, alafu eti Ada ameweka ya kwake, picha yake na yenyewe imetolewa, wameweka picha zao. Treasure alimaindi kinoma, picha ya baba yangu inatolewa kivipi? Yaani mnapata wapi ujasiri wa kutoa picha ya baba yangu pale ilipokuwa? Anairudisha, binti anatoa tena, anarudisha ya kwake. Ada akaona leo nitaruka na nyie, aliwagonga kipigo wote wawili, alafu akasepa. Mama anakuja anakuta watoto wake wamepigwa. Mama, tumepigwa. Nani? Treasure. Treasure anaitwa, alivyoitwa alilambwa makofi, anasema picha ya babangu inatolewaje hapa? Unapata wapi ujasiri wa kuitoa picha ya babangu? Mama ndo akalitoa ile picha akaenda kulitupa nje huko. Unaona babako ni nini? Babako mwenyewe si ni takataka. Alafu sikiza, iwe mwanzo na mwisho kuwagusa watoto wangu. Kama unajiweza nipige mimi, ukiweza kunipiga mimi ndo unaweza ukaenda kupiga na watoto wangu. Kachezea kipigo, ikabidi afukuzwe awekwe nje ya nyumba na nyumba ikafungwa mlango, atakaa huko atakula jeuri yake. Dogo ameishika picha ya baba yake akalia sana, alilia kwa uchungu sana kwa sababu hakutegemea kama hawa ndugu leo ndo watakuja kumpa haya maisha wanaompa. Ima anaamka anashangaa ni usiku, alafu mbona Treasure ndani ya nyumba hayupo, yuko wapi? Anaambiwa yuko huko nje, alifungiwa na mama. Anahangaika kumfungulia mlango, Amara anazuia, anaitwa mama, mama anakuja anasema hakuna kumfungulia. Ada anashika funguo anazuia kabisa, hakuna kufunguliwa, inabidi alale huko huko nje. Binti alibishana na mama yake na akamind sana bi mkubwa wake, lakini bi mkubwa hataki kuelewa. Binti akalala nje akiwa ameikumbatia picha ya baba yake. Kumekucha asubuhi, Ada kama kawaida maji kamwagia mimaji. Hauoni kama kumekucha uanze kufanya usafi? Binti anaingia ndani anaendelea kufanya usafi na alikuwa ameachwa huko nje, manyanyaso mateso ni ya kutosha. Sasa leo kulivyokucha anashangaa hata Imakulata naye amemletea dharau. Binti anataka kuongea na Ima, Ima akamjibu, shitibu toka hapa we maskini. Hebu binti akaona hata Ima alokuwa msaada wangu naye amekuwa hivi. Sasa mida hii leo Amara akamuuliza Ima, Ima, mbona umemfokea na wewe ndio unamtetea, imekuwaje? Ima akasema kiukweli, baada ya mama kunisema jana na mimi nimefikiria na nimeona kweli nyie ndo ndugu zangu. Yule mimi sio ndugu yangu wala sijazaliwa naye tumbo moja. Kwa hiyo nikisema niwakatae nyie na mjali yeye hainisaidii kitu chochote. Kwa hiyo na mimi nimeungana na nyie ndugu zangu, tuko pamoja. Mida hii binti anajaribu kumfata Ima kumwambia Ima, hata wewe ndugu yangu umeungana na wao kunitesa. Mimi wewe ndo mtu pekee ambaye uko humu ndani ya hii nyumba, unanifanya hata nione kuwa nastahili kupumua, na wewe uko upande wao. Binti akampuuza akaondoka. Treasure anasema kama kuna kitu nimekosea sinisamehewe. Binti anasafisha, Watoto wa bosi wanakula, wanamwaga tena takataka, wanampiga na punje za karanga. Binti anajisikia vibaya, lakini anaona sio kesi. Wamevunja sahani ya mama yao. Treasure anakuja anamwambia mmevunja sahani, kwa mlikuwa mnafanyaje? Mama alivyokuja kesi ikageuzwa ikawa ya Treasure ndo amevunja sahani. Alisemwa kinoma na akashangaa hadi Ima yuko upande wao. Da, binti akaona kweli usimwamini ndugu. Ndugu muda wowote ana uwezo wa kukuacha na kumfuata mtu ambaye yeye anaona ndo anayestahili. Baada ya Ima kuonesha yuko upande wa familia yake anamkataa Treasure, alinunuliwaga simu akapokonywa kwa sababu anaungana na Treasure. Leo amerudishiwa simu yake kwa sababu ameshaungana na timu yake. Kwa hiyo ni roho mbaya tu Treasure afanyiwe roho mbaya humu ndani. Mida hii Treasure anakuja anasema, mama, ile shule ya Asante Kayumba niliyoenda inatakiwa twende na shilingi 20,000 kila mtu ili kuchangia mchango wa dawati. Mchango wa dawati si ukae chini, kwani wewe kukalia tofali huwezi? Mimi sina hiyo hela. Binti anasema lakini mama, hizi mali mbona ni za baba yangu? Hela za kununulia watoto wako simu unapata, mimi naomba 20,000 ya kupeleka shule inakosekana kivipi? Hizi hela si ni za kwetu au nyie hizi hela zimegeuka kuwa zenu tena? Binti alifokewa na kaambiwa umekuwa unaduriki kuniongelea hivi mimi kama nani? Mabinti wanaambiwa mnaona alivyokuwa ameanza kuota mbawa. Mida hii Ima amekuja chumbani. Treasure anamwambia ondoka, umefuata nini chumbani kwangu? Wewe umeungana na ndugu zako umenikataa. Ima anamwambia nisikilize ndugu yangu, mimi natengwa, kuna vitu nanyimwa kwa sababu niko upande wako. Mimi niko upande wako 100%, ila sitaki ndugu zangu wajue, wanione. Wakiniona mimi napewa ubaya. Wote tukipewa ubaya tutashindwa kusaidiana humu ndani. Kwa mimi inabidi niwe snitch, nionekane kama sikukubali ili nipewe haki kama wale. Ile haki yangu niwe naigawana na wewe. Sikia, chukua chakula hiki hapa kula, alafu hii simu yangu nenda kauze, upate pesa ikusaidie kulipa huko shule na vitu vyako vidogo vidogo unavyotaka kununua ikusaidie, ifiche wasiione, nenda ukaiuze. Sawa, nimepewa hiyo, kaiuze. Binti akasepa kwa nia nzuri, anatamani kumsaidia sana Treasure, lakini msaada wake wakati mwingine unakuwa ni mdogo. Treasure akapata chakula akala. Wakati anatoka chumbani kwa Treasure, Amara yuko hapa ametega. Unatoka wapi? Ulikuwa wapi? Ah, mimi nilikuwa natoka sijui sebuleni, sijui nafanya nini nafanya nini. Ye, mambo ni mengi, muda ni mchache. Mida hii Amara anakuja na simu ya Imakulata, ilikuwa chumbani kwa Treasure, ameenda ameitafuta ameipata. Jana aliuona ule mchomo. Bwana we, Ima akaitwa. Ima alivyoitwa akaona hapa nikisema mimi ndo nilompa, manake mimi naikwa kwenye kundi lake, wote tutaishi kwenye msoto. Binti akasema mimi sijui, kwa hiyo atakuwa ameiba, labda ameiba. Ikageuka kesi, binti ameiba simu, na kutokana na hiyo kesi akaitwa Ada, akaambiwa alete begi. Binti inabidi afukuzwe kutoka humu ndani, maana ameanza tabia za wizi, na alikuwa anatafutiwa visa ili afukuzwe ili wabaki na amani. Baada ya kumfukuza binti, Imakulata alizinguana sana na Amara. Roho mbaya itakusaidia kitu gani? Unapambana unahakikisha mtoto watu anafukuzwa kwenye nyumba yao, alafu sisi tunabaki humu ndani, inasaidia nini? Binti amefukuzwa mpaka nje ya geti na geti limefungwa. Ita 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 na wewe. Binti hana uelekeo, hana pesa, hajui atakula wapi, hajui ataenda wapi, hajui atalala wapi. Midai Imakulata ametoka nje na akajaribu kumwambia mambo ni magumu huko ndani, wana wataki kabisa uingie. Sikia, weka hapa hapa, nenda kutafuta kitu chochote mimi nichukue nikuletee uuze, upate hela hata ikusaidie kwa ajili ya chakula, kaa hapo hapo. Binti amekaa, mama yuko ndani anasema finally nimemfukuza binti, ameondoka. Woo! Hey, Mungu asante, nina amani, hii nyumba ni ya kwangu na miliki. Sasa nina amani, naishi tu na watoto wangu, sina mtu yoyote anayenisumbua. Sasa mimi ndo Madam Bosi, utaniambia nini? Tajiri hapa naongea. Roho mbaya, roho mbaya, kudadadeki ananiuzi. Mida hii Ima anakuja anamwambia mama, unamfukuza mtoto wa watu kutoka kwenye nyumba yao. Hivi unawaza huyo mtoto anaishi maisha gani huko nje? Unafikiria ataenda wapi? Vipi kama akipatwa na matatizo, akakutana na vibaka, akatekwa hata akauawa? Hivi haikuumi? Huoni kama ni mtoto wa kaka yako? Unapata wapi ujasiri? Mama anamwambia koma, pumbavu wewe mbwa, unaniongeleaje hivyo kama unataka unifundishe mimi? We, yani unataka unifundishe ulikotoka, unataka upafundishe. Binti, unamfundisha mama yako mapenzi au? Sikia wewe, ukome tena, kaa mbali, mpumbavu mkubwa wewe. Binti akaona sio kweli, mimi sitakubali kuona Treasure yeye ndo aondoke akahangaike. Binti akaliseti begi lake na yeye anataka asepe, atoroke na yeye aende wakashirikiane na Treasure huko nje watafute msaada, maana anaona Treasure peke yake huenda hataweza. Binti kafungiwa mlango, hakuna kutoka, maana misheni yake watu wameshaijua.
Ni usiku, Treasure alisubiri msaada, anayeleta msaada mwenyewe kafungiwa mlango. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Mtegemee Mungu, usimtegemee mwanadamu, anaweza akaferishwa. Treasure akaona atafute hata jumba bovu aende akakae. Akiwa amekaa kwenye hili jumba bovu, ghafla kuna vibaka wakaja wakamteka Treasure, wakaondoka naye wamevalia maski. Ameenda wapi haijulikani. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Kumekucha leo asubuhi. Kiukweli nimesikia furaha na raha ya kutosha. Babake na Treasure amerudi. Yuko hapa, anashangaa mbona haelewi. Wa kwanza kumuona ni Ada. Ada alitaka kuzimia maana ni kama alipigwa na butwa. Amara akaanguka chini akazimia, maana wanajua huyu mtu ameshakufa amerudi, ni mzimu au ni vipi? Dada mwenyewe anatetemeka. Mzimu? Anaambiwa sio mzimu, ni mimi kaka yako, nishike uone. Anashikana mikono, mimi ni mzima wewe, nilikuwa India nimeenda kutibiwa, sasa nimerudi. Vipi, mko poa? Mko fresh? Hey, tuko fresh jamani. Kaka karibu. Amara, umeamka au umelala? Amara, kwani amekuaje? Haijulikani, msijali, taratibu. Mimi sio mzimu, mimi ni mzima kabisa. Hizo taarifa mlizozisikia sio za ukweli. Ikabidi mama aje afungue mlango huku amseti Imakulata, kwa sababu anajua Ima atazingua muda si mrefu. Ima, sikia mwanangu, wewe ndo mtu pekee unaweza ukaniokoa. Kwanza wewe ndo unawasiliana sana na Treasure. Hivi unaweza kuwa unajua Treasure ameenda wapi sasa hivi ukamtafuta umrudishe? Mimi nadhani nikamtafuta nimrudishe vipi? Wewe hujui kama atakuwa ameenda kuzuula huko, mimi nitajuaje ameenda wapi wakati mimi niko ndani yeye yuko nje? Yaani unajua baba yake amerudi yuko hebu ngoja, baba yake amerudi, amerudi yuko sebleni. Kwa hiyo hapa mwanangu, wewe ndo wa kuniokoa mimi mamako. Naomba uniokoe mwanangu. Binti akaona hebu ngoja ni kwanza nikamuone anko. Anakuja na mwanangu, ni wewe kweli sio mzima? Anambia ni mimi mwanangu, niangalie mikono yangu. Angalia, ni mimi hapa, sio mzima. Binti akasogea akasema, anko, bora hata umerudi. Akaulizwa, Ima, Treasure uko wapi? Nimeambiwa ameenda kukimbia jogging, mpaka sasa hivi mbona harudi? Ima akasema, muite mdogo wako muulize ukweli. Hizo mambo za jogging ni uongo. Muite mdogo wako aseme ukweli. Mama amefika hapa, familia nzima imekalishwa hapa, iseme ukweli. Mama anasema, kaka bora hata umerudi yo. Ho, yani huyu mtoto alikuwa ameshaanza kutusumbua, sijui amepata wanaume huko, ni akiondoka kwenda kukimbia anaunga kwenda kwenye mageto. Ima akasema, we mama, acha kabisa hizo mambo, sema ukweli, acha kutaka kutengeneza maneno, mbona unataka kumtengenezea ubaya? Sema ukweli, mtoto wa kakako umempeleka wapi? Sema. Mama anaanza, hey, Imakulata, usimsikilize huyo Ima, we Ima, Mwache mtoto aongee. Ima ni nini? Ima anasema, anko, dada yako amemfukuza mtoto wako, kamfungashia begi, kamtimua, haijulikani mwanao yuko wapi, yuko mtaani analandalanda, amebakwa, amefanywa nini humu ndani hatujui, kamletea roho mbaya mtoto wako mpaka kamfukuza dada yako huyo. We mwamba hakuamini. Sister, wewe unamfanyia hivyo ubaya mwanangu. Muda si mrefu mwanasheria wa huyu mzee anarudi hapa nyumbani na huyu binti. Unajua mama alivyomuona binti akasema, oh kipenzi binti yangu bora tu, Mungu wangu mmempa, oh binti umerudi, unaona ndo amerudi, unaona alivyokuwa anaenda kukimbia na mabegi. Anaenda kukimbia na mabegi. Mama akaambiwa, ngoja tukwambie ulichokuwa unakifanya chote tulikuwa sisi tumekiplani. Sasa mchongo uko hivi, kwa nini baba alikuwa amekufa alafu ni mzima? Huyu mzee kama ilivyokuwa mwanzo niliwaambia ameenda kwa dokta na dokta akamwambia siku zake za kuishi zinahesabika. Mzee baada ya kuona siku zake za kuishi zinahesabika akamuita huyu mwanasheria wake na akamwambia kuhusiana na wosia wake, anataka mali zote amkabidhi dada yake ili dada yake ndo amlelee mtoto wake. Mwanasheria akasema kiukweli hiyo haijakaa sawa, tumeona visa vingi kama hivi huwa vinaleta matatizo. Mali zako we mpe tu mwanao, kama kuna fungu unataka kumpa dada yako iwe hivyo. Akasema hapana, namwamini sana ndugu yangu hawezi kufanya ubaya. Akamwambia usimwamini binadamu, muamini Mungu tu, usiweke imani kwa binadamu, anaweza akakuoferisha siku moja. Hamna. Akaambiwa na mwanasheria wake, kama hutaki kuamini nayo yasema, tumpe mtego. Akifaulu kwenye huo mtego hizi mali zote tutampa. Akifeli kwenye huo mtego utaamini kwenye maneno yangu. Kwa hiyo wakatengeneza triki. Baba alikuwepo hapa hapa Lagos, akajifanya amesafiri, alikuwa hajafa, ikatengenezwa kama amekufa. Na kila kilichokuwa kinaendelea walikuwa wanakifuatilia kwa ukaribu. Hata mtoto siku anafukuzwa yuko nje ya geti, mtoto hakuwa anajua kitu chochote, lakini kuna watu walikuwa wanafuatilia, na hata wale waliomteka ni watu ambao walitumwa na huyu mzee wamchukue binti ili awe sehemu salama.
Kwa leo binti amerudishwa hapa ndani. Dada alivyosikia ile kwanza akapiga magoti. Kuda dadeki. Yaani unatembea kwenye jua ambalo wenzako wameshauona mwezi wake kitambo, wewe unajiona mjanja. Bana we, dada analia, kaka nipe nafasi nyingine. Anaambiwa nafasi nyingine hautapata. Kwenye maisha hiyo nafasi nyingine unaoitafuta, wakati mwingine golden chance never come twice. Kwa hiyo ile bahati haiji mara mbili, inakujaga mara moja tu. Ulichofeli, umechanganya sumu kwenye boksi la dhahabu, umeiharibu dhahabu yote, imegeuka kuwa sumu. Sasa unafanyaje? Dada anasema kiukweli, unajua huyu mtoto ye kaka nilipitiwa. Mwisho wa siku akasema mimi lakini kaka wewe ndio uliosababisha haya yote, uliniacha mimi nakaa kijijini nateseka, wakati kaka yangu una miela haukunisaidia kipindi chote, mimi niko kijijini huko nakaa nateseka, kwa nini uliniacha? Kaka akasema taratibu, usinipe lawama. Kabla hujaolewa na huyo mwanaume kwenda kijijini, ulikuwa unakaa kwangu. Nilikuonya mara ngapi usiolewe na yule mwanaume? Nilikataa, ukanidhihaki, mwisho wa siku mpaka ukanivunjia heshima, ukaondoka kwa jeuri na dharau, ukaenda kuolewa na huyo mwanaume. Nini kilichotokea baada ya kufa? Unataka mimi nifanye nini? Ulimchagua yeye mwenyewe na wewe ndio uliochagua kwenda kuishi kwake. Ulitaka nikutoe kwenye sehemu ambayo ulichagua ukiwa na akili zako timamu kwenda kuishi. Nini ambacho sikukusaidia? Baada ya kufa nimekupa bei gani? Unaziua, unaniambia eti biashara haiendi, biashara haiendi. Unaua pesa, tunakupa pesa, unaua pesa. Ulitaka nikusaidie vipi wewe kama ndugu? Unahisi mimi nimeletwa duniani kwa ajili ya kukusaidia wewe? Hakuna vitu vingine ambavyo Mungu alinileta mimi nifanye? Au unajua sasa sikia, toka kabla sijaita polisi wakutoe. Naomba toka, nyenyuka, toka ndani ya nyumba yangu. Yaani mimi na wewe ndo tunamalizana hivi. Dada anapiga magoti anasema, hawa watoto nitawapeleka wapi? Anaambiwa sasa mwanangu ulivyomfukuza ulijua anaenda wapi? Kama usivyojua unakoenda na ukamfukuza mwanangu ajui anakoenda, toka, utajua mwenyewe utaenda wapi. Mida hii Mwamba amekaa na mtoto wake na mwanasheria wake na akasema, mali zangu zote ziwe chini ya mtoto wangu, atakapofikisha miaka 21 akabidhiwe. Kwa sasa hivi utabaki kuziangalia kwa mujibu wa sheria, sheria itanisaidia kuziangalia, ila zitaendelea kumnufaisha mtoto wangu. Mwanasheria akateleza, mtoto akabaki yupo aamini kwa ubaya ambao alifanyiwa. Imakulata alipray smart sana kwenye maisha. Mungu akitaka kukupa wewe. Alikuwa na huyu binti kwenye kipindi cha ugumu. Leo binti amegeuka tena kuwa bilionea humu ndani. Imakulata ndo yuko pembeni, wale wengine wote hata kumsogelea wanashinda. Binti analia anasema, Mungu, hakika kweli wewe ni hatari. Yaani aliondoka, leo tena umemrudisha kwenye maisha yangu. Niliamini ndo imeisha, hatimaye kumbe kuna tabasamu lingine Mungu lilificha sehemu. Wamebeba mabegi wanaondoka, ngome imeshakuwa ngumu. Wanaanza kumwambia Imakulata tuombe msamaha, maana Imakulata yeye ameambiwa abaki hapa kwenye hizi mali na yeye fungu lake lipo, kwa sababu alikuwa upande wa yule binti kipindi ambacho binti alikuwa akinyanyasika. Kwa familia nzima inamuona shujaa ni Imakulata, inamuomba Imakulata aende akawaombee msamaha kwa yule binti, huenda anaweza akarudisha moyo nyuma. Muda si mrefu binti anashuka na baba anasema, nimeshaongea na binti yangu na amekuja kuwaombeeni msamaha kwa ajili ya binti yangu, sio mimi tena. Hizi mali ni za binti yangu, mimi mwenyewe hapa sina chochote. Mwenye mali amesema amewasamehe na anataka muendelee kuishi, so mtachagua wenyewe. Kama mtaendelea kumfanyia ubaya mtajua wenyewe, kama mtaplay smart mtajua wenyewe. Mama alipiga magoti na kumwambia binti yangu, asante kwa msamaha, kiukweli una moyo mkubwa, una moyo mpana ambao mimi sijawahi kuuona, japo ukitanuka ni tatizo, lakini moyo wako ni mkubwa. Binti, moyo wako umejaa nyumba nzima. Na hana habari. Akakaada kanapiga magoti, akamwambia wewe usipige magoti, wewe ni ndugu yangu nakupenda na nitaendelea kukupenda tena, tubaki tuishi, sisi ni familia moja. Wamekumbatiana. Baada ya hayo kupita, binti anakuja leo kumwamsha baba yake, anashangaa, amsha, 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 amsha na wewe. Baba akuamka, ukawa sasa msiba wa ukweli ukweli, wote wamemuona amekufa, familia inamkumbatia, inamuomba, familia inamkumbatia, inamtakia pole sana, na binti analia sana kiukweli, anajisikia vibaya, roho inamuuma. Wote kwa pamoja familia wanalia kwa pamoja. Huu sasa ni msiba wa ukweli. Yaani hii baba labda wamuue tu binti au wamtie uchizi, maana aliyekusudia ubaya akosi namna yote ya kukufanyia ubaya. My brother, I need to tell you this. Katika maisha yako kama kuna mtu alishawahi kukuonesha element ya ubaya, hata kama utamsamehe, unavyomrudisha kwenye maisha yako, usijiachie kwake kwa 100%. Huenda ikawa ile element ya ubaya aliyoionyesha ni Mungu alitaka kukufanya wewe umjue huyo mtu, ushafunuliwa. Kwa kama unamrudisha kwenye maisha yako, pray smart, Mrudishe, lakini pray smart. Msamehe, kwa sababu hata vitabu vya dini vimesema samehe 7 mara 70, lakini pia ukisoma hivyo vitabu vya dini vizuri utagundua kusamehe na kukaribisha ukarudisha ni vitu viwili tofauti. You have to pray smart. Kuna watu wengi wameumizwa, wamerudishwa nyuma na watu ambao walishawaumiza mwanzo, baadaye wakaja kwenye taswira nyingine ya kuonesha wema, wakawakaribisha, kumbe ndo wamekuja kuwamalizia kabisa. Mimi naitwa Joe, sikushauri ubaya, utajua mwenyewe, maisha ni yako, ujuavyo vyovyote vile, baridi. Bye bye.